Mtazamaji wa Global TV, nipo mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar hapa na angalia miradi mbalimbali ya elimu. Nimezungumza na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali hapa Zanzibar, Mheshimiwa Lela Mohamed Musa, na yeye ametueleza mambo mengi sana kwenye elimu na hasa amenieleza kuhusiana na bajeti ya elimu mwaka huu kuongezeka mara mbili, ambapo inaelezwa bilioni 400 bajeti ya Wizara ya Elimu kwa wakati huu. Bajeti hii imefanya nini? Bajeti hii inaeleza kufanya makubwa. Bajeti hii inaeleza kuipitiliza ama kuimaliza ilani ya CCM ambayo ilikuwa inaelezea mikakati yao kwenye elimu. Wameeleza kwamba ilani ya CCM iliwaelekeza serikali ijenge madarasa kadhaa, lakini wao wanaeleza kuwa wamefika 150% kuzidi ilani ya chama ambavyo ilikuwa inawatuma. Skuli ya Muembe Ladu ambayo inapatikana hapa hapa Mjini Magharibi. Global TV tupo hapa, mimi ni Richard Ngaila, niko na Hilari Daudi. Nataka nikutane na mkuu wa skuli hii ya Muembe Ladu atueleze historia, kwa sababu inaelezwa skuli hii haikuwa hapa. Na sio hivyo tu, ndugu yangu ambao unanitazama kupitia Global TV, inaelezwa ya kwamba mkakati wa rais wa awamu ya 9 ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pia Dr. Hussein Mwinyi ni kwamba kuhakikisha shule zote zinakuwa za maghorofa, sio zile shule za kawaida ambazo tumezizoea za majengo ya kawaida. Sasa ni skuli za maghorofa. Humu ndani kuna wifi kwa maana access ya internet. Humu ndani kuna maabara za kisasa, tunaelezwa hivyo. Basi mimi na wewe hebu twende tukatazame kilichopo humo ndani. Sasa nimepokelewa na mwenyeji wangu ambaye ndio mkuu wa shule hii. Yeye atajitambulisha, lakini atatueleza historia ya shule hii kwa ufupi kabla ya kuangalia miundombinu. Karibu sana.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nikushukuruni waandishi wa habari, lakini mwisho kabisa nimshukuru Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika azma yake ya kuleta maendeleo kwa Wazanzibari wote.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Lakini sisi sekta ya elimu maanake ametupendelea kwa kiasi kikubwa. Haya majengo yanayojengwa ya sasa, maana yake watoto wetu na vizazi vyetu baadaye lazima watakuja kumkumbuka namna gani ambapo rais huyu amefanya katika sekta ya elimu. Ndugu waandishi wa habari, skuli yetu hii asili yake mwanzo palikuwa pana skuli hapa ambayo ilikuwa inaitwa Mwembeladu Secondary School.
Naam. Okay.
Kwa hiyo ikabomolewa, lakini kama tunafahamu vizuri, Mheshimiwa Rais alibinafsisha skuli moja inaitwa Tumekuja, iko kule sehemu za Pwani.
Ndio. Ndio.
Watu wengi walipiga mazogo kwa kutokujua azma Mheshimiwa Rais.
Naam.
Lakini skuli ile ya Tumekuja ilikuwa na ghorofa mbili, lakini madarasa yake yalikuwa machache.
Machache.
Na skuli ya hapa manake yalikuwa mabanda ya kawaida. Siku hizi vijana wanasema mabanda ya ng'ombe.
Ndio.
Yes, ambapo darasa moja kulikuwa kuna wanafunzi wengi sana. Lakini Mheshimiwa Rais baada ya kuibinafsisha alisema lazima pesa hizi nitaleta kitu chengine kipya. Ndio kama mnavyoiona leo hii ni skuli kubwa, skuli ina ghorofa kuu mbili, ina madarasa 40, ina vyoo 50, ina vyumba vya kompyuta viwili, ina multipurpose hall moja, kuna maktaba, kuna store zaidi ya 4.
Ndio.
Kwa hiyo ni skuli ya kisasa ambapo lile tatizo la wanafunzi wa kurimbikana darasa moja watu 80 watu 50, Mheshimiwa Rais ametoa maagizo, maabara ipo, ametoa maagizo shule hii kila darasa wanafunzi wasizidi 45.
Na maabara pia. Sasa.
Kwa hiyo kama hatukumpongeza Rais wa Zanzibar kwa azma yake hii, tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana sisi wa Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu watangazaji, twendeni nikuonesheni hii hali halisi ilivyo katika skuli yetu.
Na hii sasa itaitweje? Ni Mwembe Ladu hiyo hiyo?
Hii skuli imeitwa no, haitwi Mwembeladu. Hii skuli itaitwa Tumekuja. Tumekuja Secondary School. Kama unafahamu kule kulikuwa kuna skuli ya Tumekuja kule Forodhani kule maeneo ya ofisi ya Ikulu pale mbele.
Ndio.
Kwa hiyo jina lile limechukuliwa na kureplaciwa hapa.
Ambapo linaitwa
Tumekuja Secondary School ilikuwepo kule na hapa sasa inaitwa Tumekuja Secondary School.
aha.
Kwa skuli hii imereplace skuli mbili, Mwembeladu pamoja na Tumekuja.
Ndio. Na Tumekuja. Ambapo itaitwa Tumekuja.
Itaitwa Tumekuja Secondary School.
Sawa.
Hili jina limekuja tena, limerudi tena.
Ambapo madarasa haya 40 yatatumika kwa kidato cha ngapi? Cha kwanza mpaka
Tunaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, ambapo skuli ya Mwembeladu ilipokuwepo hapa ilikuwa mwisho form 4.
okay. Ndio.
Na Tumekuja kule ilikuwa iko mpaka form 6, lakini madarasa yalikuwa machache. Kwa hiyo hapa tutaanza form 1 mpaka form 6. Na katika skuli hii Kutakuwa kuna maabara. Watoto tunaanza kuwa create kujua kutumia maabara mapema sana, kujua kufahamu vitu vya lebo, kwa sababu our objective kuona namna gani competence ya wanafunzi inakuwa.
Ndio.
Kama mtakumbuka vizuri, Mheshimiwa Rais alipofungua skuli hii aliwaona wanafunzi namna gani wanavyozungumza Kiingereza, namna gani wanavyofanya practice.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yale yale tunataka tuyaoneshe katika jamii namna gani skuli hii. Na azma yangu mimi mwalimu mkuu kwa kushirikiana na walimu wengine, tutatoa good products. Hapa tuna wireless. Kama utaangalia vizuri hapa.
Okay. Ndio.
Hapa kila ghorofa ina wireless. Ukija hapa kila kitu unachokipata.
Sahihi.
Sawa?
Ndio.
Hapa pana internet na hii ndio itakuwa kitovu kwa hapa mjini.
Okay.
Na hatutotumia wanafunzi tu, lakini tutawaruhusu hata watu wa mtaani, yoyote ambaye anataka kuja kujifunza kusoma kompyuta, basi hapa tutakuwa tunatoa mafunzo haya. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar azma yake ni kuleta maendeleo ya kielimu kwa Wazanzibari wote. Kwa hiyo kama mtu anataka kutumia mfumo wa kompyuta, mtu anataka kujisomea kompyuta, tuna maabara ya kileo, tuna computer room za kileo ambazo hizo zitawawezesha wanafunzi kuweza kutumia.
Ndio.
Lakini pia Mheshimiwa Rais katika skuli hii ametoa advantage kubwa sana. Ameweka maktaba computer room especially kwa watu walemavu ambao watakuwa hawawezi kupanda juu. Kwa hiyo amefungua chumba cha kompyuta.
Kwa computer room zipo mbili sasa.
Computer room tunazo mbili, ambayo hii ghorofa ya chini hapa, kama mtu utakuwa huwezi kupanda ghorofa utaishia hapa.
Ndio. Ndio utaishia hapa. Ndio.
Ndugu mtangazaji, karibu sana.
Asante sana.
Hichi ndio chumba chetu cha kompyuta ambacho kiko ghorofa ya kwanza hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa yule ambaye atakuwa hawezi kupanda juu, basi anatumia hichi chumba cha kompyuta.
Ndio.
Na chumba cha kompyuta hichi kimekusanya kompyuta 34 ambazo utaziona humu.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na hapo utapona tuna mitambo ya kisasa, ndugu mtangazaji.
Ndio.
Vitu hivyo, kula chuma hicho.
Sawa.
Sasa utamuona namna gani skuli yetu hii ilivyokuwa ya kisasa.
Unaweza kuproject. Ndio.
Yes, unaweza ukapiga PowerPoint, watu wakasoma, wakajifunza.
Ndio.
Lengo letu ndani ya mwaka mmoja chuma kinashuka hicho.
Sawa. Chuma kinashuka hicho. Sawa.
Chuma kinashuka hicho.
Ndio.
Kwa hiyo lengo letu katika skuli hii ndani ya mwaka huu mmoja, tunataka walimu wote waache kutumia chaki na sasa watumie mpaka madarasani kutumia kompyuta.
Na hiyo kiafya ina faida sana.
Yes, kweli, ni kweli, ni kweli sana.
Chaki walimu mnakula sana vumbi.
Ni kweli sana. Kwa hiyo kama utaona hizi ni kompyuta ambazo za kisasa na zimefungwa kwa internet.
Ndio. Ndio.
Zimefungwa internet. Hapo ukifungua tu kila kitu kinapatikana. Hizi na mwalimu anayo kompyuta yake mwenyewe.
Ndio.
Kama utaona viyoyozi, kuna viyoyozi viwili.
Nitaka niseme hiyo napigwa baridi hapa kama nipo Iringa.
You see? Yes. Haya ndiyo maendeleo ya Dr. Mwinyi.
Kabisa.
Dr. Mwinyi nadhani anatakiwa atengenezewe sanamu lake, ajengewe sanamu.
Ndio. Ajengewe sanamu. Ndio.
Na nitapendekeza hii skuli hii ndio hilo sanamu ya kuwekwa, la kuwekwa kwamba tuweke.
Hii skuli kwa nini watu hawakuita jina la Dr. Mwinyi mwenyewe?
Hata mimi nilishangaa, lakini nilidhani Mheshimiwa Rais ana maana yake ya kufanya hivyo, lakini mimi mwanzo nilitaka kushauri hivyo, lakini masuala ya serikali yana protocol yake, huwezi kujua kwa sababu gani.
Ndio.
Na nadhani watu wengi walikuwa wakimsema vibaya baada ya kuibinafsisha ile Tumekuja, akasema no, na kurejesheni Tumekuja, hii ndio Tumekuja ya kisasa
Kuibinafsisha ile. Sasa hii ni bora zaidi ya ile.
sana sana.
Ndio.
Ile ilikuwa kwanza ngazi zake za mbao ambayo tayari zilikuwa zishaanza kuchakaa, umenifahamu eh?
Ndio.
Lakini la pili ilikuwa iko faa, mwanafunzi akishuka Mnazi Mmoja pale kwenda kwa miguu mpaka kule, manake ukifika katoka jasho. Lakini hii unashuka gari unaingia ndani.
Bara. Na tuna huduma za mabweni pia au hizo bado?
Mabweni bado, lakini we plan, nadhani baadaye tutakuja kupanga hicho kitu, lakini humu hamtokuwa na mabweni. Na skuli hii azma ya rais iko katika pilot ambayo itakuwa inatumia mkondo mmoja tu hii skuli. Kwa hiyo azma ya rais inaanza kwetu hapa kwamba wanafunzi watakuwa wanaingia asubuhi mpaka saa 9.
Ndio.
Zamani mwalimu mkuu alikuwa hana sekretari, lakini Mheshimiwa Rais sasa ametutengezea, tuna wasaidizi wetu ambapo hapa ni sekretari, hapa msaidizi mwalimu mkuu, na hii ni ofisi yangu ya kileo, ofisi ya kisasa kabisa.
Ndio.
Sasa hii katibu mkuu
Sasa unataka kushindana na ofisi ya waziri.
mimi nashindana, si nataka kushindana, sasa hivi nashindana. Hii ni ofisi ya kileo, ofisi ya kisasa, nina internet pale, nina kompyuta kabisa, nina sofa coach,
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Zulia jekundu, unaweza ukaja ukasema hii ni Ikulu au ofisi ya waziri.
Kabisa. Nimeona na kwa waliopata nafasi ya kuingia Ikulu mara kadhaa watakubaliana na hadhi ambayo tunaiona hapa.
Ndio. Kabisa kabisa.
Ni ofisi ya kisasa kweli.
Hii ni ofisi ya kisasa kabisa ambapo kila mwalimu yuko comfortable kuweza kufanya kazi yake.
Ndio.
Ni ofisi nzuri, kila anaokuja hapa hataki kuondoka.
Sawa.
Jana kuna mtendaji na majemedari ni wale pale.
Na majemedari ndio wale. Sawa sawa.
Tunao pale rais wetu Hussein Mwinyi, Dr. Hussein Mwinyi Ali Mwinyi, na tunaye Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Kabisa.
Yes.
Kwa hiyo mkuu utakuwa hapa ukiendesha skuli hii, na nikwambie tu kwamba uko kwenye skuli ya kisasa kweli.
Nitakuwepo hapo nikiendesha skuli hii. Ni kweli kabisa.
Tafsiri yake ni kwamba uko kwenye ushindani wa kimataifa, na tafsiri yake ni kwamba shule hii itakuwa ikiangaliwa kweli kabisa.
Kabisa kabisa. Macho manne. Kabisa kabisa.
Naamini kwenye unajua mashuleni kuna vitu vingi sana ambavyo wanafunzi wanaendelezwa navyo, ikiwepo michezo na kadhalika.
Ndio.
Huko umejipanga nako?
Yes, tumejipanga hapa.
Umeona Mlandege ameingia finali?
Yes. Mlandege ameingia finali katika Mapinduzi Cup.
Ndio.
Ameingia, lakini ufahamu ndugu mwenyekiti, ndugu mwandishi, mimi ndiyo mwenyekiti, ni kiongozi wa msafara wa timu under 15 iliyoenda kuchukua kombe Uganda.
Ndio.
Mimi ndio nilikuwa kiongozi wa msafara.
Okay.
Kwa hiyo matunda ni mazuri na tukaja na lile kombe la CECAFA.
Ah, basi.
Kwa mimi ndio nilikuwa ndio kiongozi wa ule msafara. Kwa hiyo na hii katika skuli kuna kozi kuu nne ambazo nimezipropose na mkurugenzi idara ya elimu amezikubali.
Ndio. Okay.
Kwanza kutakuwa kwa mwanafunzi tutafanya hapa, tutachagua. Kuna kozi ya kompyuta, wanafunzi watasoma kompyuta wanaotaka. Lakini kuna masomo ya physical education.
Okay.
Unajua Mheshimiwa Rais azma yake mwanafunzi akimaliza skuli ambapo hata kama kafeli lakini amepata kitu fulani. Kwa hiyo atasoma physical education, maana yake masuala ya michezo.
Ndio.
Lakini hapa kutakuwa kuna fine art, wanafunzi watafundishwa namna ya kudraw, kuchora vitu mbalimbali. Lakini hapa pia tutakuwa kuna somo la mapishi. Kwa sababu sasa hivi watoto wengi kwa sababu ya kusoma, mtu anamaliza kusoma hata kupika chai hajui. Kwa hiyo exactly.
Kwa msingi huu ni hadhi ya college tena. Tumetoka kwenye
Yes, kwamba skuli yetu ukimaliza hapa miaka yako minne au miaka 6, kwa mfano umesoma hapa form 1 hapo mpaka form 4 au mpaka form 6, basi utakuwa unatoka na kitu fulani ambacho umekipata.
Ndio. Unaweza kwenda kujiajiri nacho.
Na exactly, na tutakupa certificate. Utapata certificate ya mtihani wa taifa, lakini tutakupa na hizi certificate za kujisomea hapa.
Okay.
Kwa ndugu mtangazaji, labda nikwambie kitu kidogo. Mtaala wa elimu unabadilika.
Kabisa.
Kama utamsikiliza waziri wa elimu wa Tanzania bara, ndio amezungumza hicho kitu kwamba exactly kuanzia mwaka huu licha ya kusoma masomo darasani.
Profesa Adolf Mkenda. Ndio.
Kwa hiyo kwa Zanzibar skuli yangu mimi hii, we want to start fast. Skuli hii japo kuwa mpya, azma yangu nataka iwe kongwe kwamba watu waje kuitumia skuli kwa ajili ya kuja kujifunza.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu kila kitu we have.
Yes.
Tuna kompyuta, tuna ofisi nzuri, mazingira yake. Kwa nini tusifanye kazi?
Yeah.
Kwa nini tusiwa encourage vijana wetu wasome?
Kabisa.
Kwa hiyo azma yangu kuleta product nzuri, ku create school iwe more competent than other schools.
Yeah.
Na it possible. Each and everything is possible.
Yeah, it is. Kabisa.
Yes. Hii ni maabara ya chemistry.
Yes. Ndio maabara ya kemia ya kisasa sana.
Ushawahi kutembea skuli ukaingia katika maabara ambayo ina viyoyozi?
Ah, hapana.
This is the first time.
Na nimesoma sijabahatika hivyo, labda chuo kikuu.
Kwa hiyo skuli yetu, ndugu mtangazaji, ina maabara ya kisasa ambapo mwanafunzi inamwezesha kufanya mazoezi yake kwa vitendo kwa njia yoyote.
Ndio. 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 Kabisa.
Na thank God, kufunguliwa kwa skuli, vifaa vyote vimeingizwa ndani ya skuli hii.
Ndio. Kabisa.
Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo hapa wanafunzi watajifunza, watatumia, lakini kukiwa kuna joto, sisi tuna viyoyozi vya kisasa.
Ndio. Ndio. Naona viyoyozi, feni, kila kitu.
Yes, feni. Yes. Kwa hiyo hii ni maabara ya physics, ya chemistry ambapo wanafunzi, na objective yetu wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza wataanza kutumia hii maabara kwa ajili ya kuanza kuvizoea hivi vitendo.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Huko zamani tulikuwa tumezoea mwanafunzi akiingia form 4, form 5 ndio anapelekwa maabara.
Ndio. Kabisa.
Lakini hapa unapoanza kuingia form 1 unaanza kuvigusa test tube ni nini, oxygen inatengenezwa vipi.
Ndio. Ndio. Ndio, measuring cylinder.
Exactly. Kwa hiyo vifaa vyetu, na huku utapotazama ni store.
Ndio. Ah, ambako tunahifadhi.
Tunahifadhi vitu vyetu.
Kabisa.
Tuna store yetu ambapo mwalimu hapa atakuwa anatayarisha vitu vyake, sawa?
Sawa. Ndio.
Halafu huku amevistore Ameviweka vitu vyake vile kama ni store. Kwa hiyo ni maabara nzuri, kama utaiona ni kubwa sana, unaweza kucheza mpira humu ndani.
Kabisa. Ya kisasa sana.
Na Mheshimiwa Rais amezungumza kwamba mwaka huu anataka aajiri walimu 1500.
Ndio. Kabisa.
Lengo lake kwamba kila mwalimu awe anakuja kufundisha kwa wakati.
Sawa.
Yes.
Na kwa msingi shule kwanza inafunguliwa lini?
Shule yetu skuli ishafunguliwa, lakini kuanza masomo tutaanza tarehe 15 mwezi wa pili.
Ndio.
Yes, kwa sababu skuli yetu tutapokea ugeni kidogo.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tarehe 15 mwezi wa pili tutaanza kupokea wanafunzi kutoka shule mbalimbali katika mkoa wa Mjini Magharibi na sehemu nyingine ili waweze kujifunza hapa.
Ndio. Sawa sawa. Ni jambo kubwa sana.
Yes. Yes. Na shule yetu sisi mwanafunzi akitoka hapa anaweza kujiajiri mwenyewe.
Ndio. Perfect.
Hiyo ndiyo mipango ambayo kama mwalimu mkuu kwa kushirikiana na walimu wenzangu tumeipanga hapa. Lakini awe na confidence.
Ndio.
Awe na confidence katika kuzungumza, awe na confidence katika kuelezea vitu mbalimbali.
Ndio. Sawa.
Kwa hilo ndio lengo letu katika skuli yetu hii.
Moja kati ya mambo makubwa yametengenezwa mazingira ya kumfanya mwanafunzi apende yeye kabla ya kulazimishwa, kwa sababu kawaida wako wanafunzi ambao wanataka lazimishwa, lakini anaingia mazingira kama haya, kiyoyozi, mazingira yanavutia kabisa.
Apende yeye. Yes. Ndio. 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 Kila kitu kinaenda vizuri. Lakini pamoja na Wazanzibari kwa ujumla wanatakiwa wajivunie kuwa na skuli ya kisasa kama hii.
Ndio.
Mashule haya zamani tulikuwa tunaona katika mitandao, tunaona Ulaya tu watu wanaenda juu kwa juu.
Kabisa.
Tulikuwa tunasoma shule za chini sana.
Kabisa.
Lakini sasa unasoma, unatumia system, unatumia kompyuta, na hapa wanafunzi tutawasomesha kompyuta kwa lazima.
Ndio. Na hilo lilinivutia sana kwa sababu kumekuwa kuna utaratibu, tunasubiri kijana akimaliza sekondari, wakati anasubiri kwenda chuo ndipo akasome kompyuta miezi miwili mitatu.
Ndio. Ndio.
Na hapa linaenda kufanyika, anazoea, anaishi maisha ya kompyuta.
Kuanzia form 1 atapoanza kuingia hapa, mtindo wa kompyuta manake ataanza.
Ndio.
Na ndugu mtangazaji, labda nikualike Jumapili hapa, kabla sijaanza kuifungua hii shule, nimetayarisha au nimechukua baadhi ya wakufunzi mbalimbali kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo kwa walimu, namna gani ya kusomesha, namna gani wa kuwa control wanafunzi.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Kwa siku ya Jumapili nitatoa mafunzo haya na nimealika wakufunzi kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo hayo.
Ndio.
Lakini pia nina plani ya kutoa mafunzo kwa walimu. Kwa sababu ukitaka kumuona mwanafunzi competent, kwanza umtizame walimu.
Na mwalimu siku zote ni mwanafunzi. Kila siku anajifunza.
Ni mwalimu siku zote ni mwanafunzi. Kwa hiyo lengo langu la pili kutoa mafunzo ya mara kwa mara haswa kwa walimu ili waweze kuwasaidia wanafunzi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kupewa skuli kama hii maana yake pia una test, unajaribiwa utaweza vipi ku create competent.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio azma yangu, na kwa uwezo au kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu pamoja na walimu wenzangu tunataka tuibadilishe ile lengo la serikali katika kutoa wanafunzi walio bora ambao wanaweza kushindana katika soko la ajira. Skuli yetu ndio iwe ya mwanzo.
Mimi
Nimshukuru Rais wa Zanzibar.
kabisa.
Yale maneno yanayozungumzwa na watu kwamba aongezewe muda Mheshimiwa Rais ni wakati mwafaka, na hili Mheshimiwa Rais hataki ashauriwe.
Ndio.
Sisi Wazanzibari tukishamua hili suala akubali akatae, lakini kuna haja ya Mheshimiwa Rais wa kuongezewa muda, kwa sababu Wazanzibari hatutaki siasa za maneno, tunataka siasa za vitendo na maendeleo.
Itakuwa.
Sasa rais kama huyu ametuonesha nia katika miaka mitatu maendeleo ya skuli. Ndio kwanza na miaka mitatu skuli ametengeneza barabara, ametengeneza uwanja wa mipira, ametengeneza nini tena cha kufanya? Kwa hiyo nikushukuru Mheshimiwa Rais, lakini nishukuru Wizara ya Elimu ya kuniteua mimi kuwa mwalimu mkuu wa kwanza katika skuli hii mpya.
Ndio, historia hiyo.
Historia nimetengeneza, niwashukuru. Ahadi yangu kwao, nitafanya kazi kwa uadilifu, nitafanya kazi katika kuhakikisha tunapata good product katika skuli yetu.
Kabisa.
Tunazalisha vijana ambao wanafahamu maadili, lakini wanafahamu Uzanzibari wao, uzalendo wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni waahidi Wazanzibari, lakini pia ni waombe walimu wenzangu ambao tuliokuwepo hapa, tujue lengo letu la kuja hapa, tujue azma yetu ni ipi, na tuna deni kubwa kwa Wazanzibari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima tusomeshe, tuandae mipango yetu katika kuhakikisha product hii inapatikana kwa kiasi kikubwa. Na ndugu waandishi, na kuombeni baada ya miaka mmoja muje tena kutembelea hapa muone product ya watoto wetu iko vipi.
Na pasi na shaka shule ikishazinduliwa utatualika tuje tutembelee tuone.
Ndiyo. Karibuni sana, karibuni sana.
Sawa. Mimi nakushukuru sana, pengine kwa malizia kwa kujitambulisha sasa.
Jina langu naitwa Suleiman Salum Abdalla, ndiyo mwalimu mkuu wa skuli hii ya Tumekuja,
Ndio. Mwalimu mkuu wa kwanza wa skuli hii mpya.
wa skuli hii mpya Tumekuja, kwa sababu tumerisi jina. Kwa Tumekuja kule kulikuwa kuna walimu wakuu.
Ndio.
Kwa hiyo lakini katika jengo hili jipya mimi ndiyo mwalimu mkuu mpya katika jengo hili.
Mpya. Mimi nashukuru sana, nimefurahi kuwa na wewe.
Nakushukuruni sana, karibuni sana na kutakieni kila laheri.
Asante mno.
Lazima muendeleze nia zenu ya kumtangaza Mheshimiwa Rais. Waswahili wanasema kizuri chajiuza, kibaya ndio chajitangaza. Kizuri chajiuza, kibaya chajitangaza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yeye anajiuza. Na 2025 mimi nilikuwa ni waombe wapinzani wajitoe kwenye mchakato, sio baya, sio vibaya, kwa sababu watakuja kuadhirika, wanakuja kushindana na maendeleo, na Mheshimiwa Rais anatakiwa apumzike.
Wanakuja kushindana na maendeleo. Ndio.
Vitu alivyovifanya ni kampeni tosha, na sisi tutamuunga mkono pahali popote anapokwenda na tuko naye.
Kabisa.
Na kushukuruni sana vijana wenzangu, asante sana.
Nakushukuru mno. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.